Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewahimiza Watanzania kwa imani na itikadi zao kuendelea kuishi kwa umoja na mshikamano, na kamwe mjadala unaoendelea kuhusu uwekezaji kwenye bandari usiligawe taifa, kwa sababu serikali ya awamu ya sita ni sikivu.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito huo katika baraza la Idi baada ya kukamilika swala EID EL ADHA- iliyofanyika kitaifa katika msikiti wa Mfalme Mohammed wa Sita uliopo makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Tumie nafasi hii vile vile kuwasihi na kuwasisitiza kuona umuhimu wa kudumisha amani yetu. Mwenyezi Mungu ametukarimu tunu adhimu ambayo tunapaswa kuilinda kwa gharama yoyote. Amani inatufanya tuendelee kufanya ibada bila shaka yoyote ile. Amani imetuwezesha kufanya shughuli za kutafuta riziki bila bughudha yoyote. Watoto watasoma na kila kitu kitaendelea kwa utulivu kutokana na amani tulionayo.
Aidha, Mheshimiwa Majaliwa akatumia fursa hiyo kuendelea kuwatoa hofu waumini wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla juu ya uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na kueleza kuwa serikali ipo makini na uwekezaji wowote unaofanyika nchini, huku akieleza kuwa uwekezaji huo una maslahi kwa taifa.
Watoe hofu kwenye eneo hili wa Tanzania. Malengo yetu yanalenga kuboresha uchumi. Hawa wanaotukimbia warudi watumie bandari yetu, na tunaamini huyu kwa kuwa ni mzuri kwenye teknolojia, lakini pia ana uwezo mzuri na anafanya hivyo kwenye mataifa mengine. Sisi tunatamani aje afanye hayo hapa kwenye eneo tutakalompa na kukubaliana. Wakati wa makubaliano naye, maoni yenu yote yatazingatiwa, ushauri wenu wote utazingatiwa, hofu yenu tutaizingatia.
Akitoa hutuba ya baraza la Eid, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma amesema baraza hilo litaendelea kushirikiana na serikali katika masuala yanayohusu maendeleo, lakini pia kukabiliana na mmomonyoko wa maadili unaojitokeza.
Pekee tunampongeza sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha serikali yake kwa uwazi mkubwa hata kufikia hatua ya mkataba mkubwa kama huu kujadiliwa hadharani na wananchi.
Furaha kwenu enyi Waislamu, ipokeeni siku hii kwa mikono miwili, lakini ipokeeni siku hii kwa nyoyo zilizokunjuka. Ipokeeni siku hii katika kuyafanya yale yote ambayo kwamba yanatakikana yafanywe katika siku kama hii, kuendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika msikiti wa Majmuat, imamu wa msikiti huo Sheikh Alhad Musa Salum akiongoza swala ya EID EL ADHA- amewataka waumini wa Kiislamu nchini kuhakikisha wanafuata mafundisho ya Kiislamu ambayo yamekuwa akihimiza kutenda mema kwa viumbe wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli makhluqin, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kufanyiwa wema kila kiumbe, kila kiumbe kinatakiwa kifanyiwe wema. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mnapoua basi uweni kwa wema. Yani hata kama kitu kinastahili kuuawa basi kiue kwa wema.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.